Refresh.
Maarifa on the other side, umeingia kwenye record ya kuwa msanii wa pili mdogo kupata deal la tangazo kubwa la mtandao. Wa kwanza alikuwa ni Young Dee, enzi hizo back in the days. Wa pili ni wewe, labda briefly utupe siri ya mafanikio yako.
Kwanza ni uwezo wa kufanya kitu cha kwanza, lakini pia kitu cha pili ni namna gani una connect na watu. Unajua unaweza ukawa mkali sana, lakini uhusiano wako baina ya watu ukawa mbaya. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anapotaka kukuletea bidhaa yake, maana yake ana hakika hatoharibu image ya ile bidhaa husika. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimejitengeneza katika engo zote, ndio maana unakuta hata leo hapa nimekula vitu fulani michomekeo kwa ajili ya kuonesha kuwa naweza kufit katika namna tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni uwezo wa kufanya, lakini cha pili ni kuwa na mahusiano mazuri na watu wa aina tofauti tofauti, na cha tatu ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu, basi deals zinakuja kama hivi.
Ila we recall bosi wako Madi ashawahi kusema kwamba hip hop haiuzi, bora kuuza pipi. Lakini tukikuangalia wewe uko chini yake alafu unafanya hip hop, hakuletei ugumu wowote labda kwenye utoaji wa kazi zako au challenges zozote haupati?
Kwanza unajua yeye kwa nini watu wanatakiwa kuelewa kwa nini alisema hip hop haiuzi. Sijui umeelewa vizuri? Alisema hip hop haiuzi. Ukisikiliza ule wimbo kuna sehemu anasema mko wachache hamvumi na bado mnaleta uhasama. Kwa maana yake alikuwa anawaambia watu wanaofanya hip hop mpendane. Sijui umeelewa vizuri. Alizungumza vitu vingi kwamba album sokoni hazitoki, lakini kwa mnatakiwa mfanye mziki wenu katika namna ambayo itaweza kuwashawishi wawekezaji. Kwa mimi nilivyosikiliza ule wimbo nikautumia kama funzo la kuona kwamba aha, ili hip hop iweze kwenda, yeye mtazamo wake ni kwamba ifanyike katika namna hii. Kwa mimi nikajiweka katika ile namna ambayo yeye anahitaji. That's why unaona tunafanya kazi pamoja na anazisukuma kadri anavyoweza, kwa sababu anaona kile nilichokuwa nakizungumza kiwe ndio hiki ambacho huyu kijana anakifanya.
Kwa hiyo tutegemee na wewe kubadilika baadaye kama ilivyokuwa kwa Dogo Janja, cause alianza akiwa na rap alafu right now anaimba.
Hapana, mimi sijai kuambiwa hata siku moja kwamba Maarifa unatakiwa ufanye kitu fulani labda cha kubadilisha ninachokifanya. Hapana, kwa sababu ninachokifanya mimi ndicho ambacho kilimshawishi yeye kufanya kazi na mimi. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kitu ambacho hakiwezi kubadilika katika maisha ya kawaida ni mabadiliko yenyewe, kwa maana ni lazima yatokee. Na ndio maana ukisikiliza na kutunza inaruhusiwa, ukisikiliza Acha Iwe na ukisikiliza Ukiniacha, unaona ni miziki tofauti kabisa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ambayo mimi ninaweza nikawa nayo ya kuboresha kazi yangu siku baada ya siku.
Ila kuna hizi comment ambazo mimi nakutanaga nazo and hopefully wengi tunaziona kwamba wanasema Maarifa ni rapper mkali lakini hana muonekano wa kisanii. Hivi comment kama hizi ukikutana nazo kwa kiasi gani zinakukata?
Kimsingi unajua inashangaza sana. Yaani mtu amemuona mtu asiye na muonekano. Sijui unanielewa vizuri. Inashangaza sana. Yaani umemuona mtu ambaye hana muonekano, kitu ambacho hakiwezekani katika mazingira ya kawaida. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wanatakiwa kufahamu ni kwamba hiyo inabaki kuwa kwao zaidi. Sijui umeelewa vizuri? Yaani hiyo inabaki kuwa kwao zaidi kuliko mimi, kwa sababu mimi ninaonekana na watu wanaona ninachokifanya na wanakipenda. Kwa hiyo nafikiri for my side is good. Kwa upande wao labda ndo wanaweza wakawa na chochote cha kusema.
By the way, kuna freestyle yako umemchana Young Lunya. Kuna mstari unasema yule mbuzi akatafute banda.
Yule mbuzi akatafute banda, nimeibuka mkatafute chaka. Yes, bwana.
Hapo ukiangalia watu wanachukulia kama ni Lunya ambaye umemaanisha, kwa sababu Lunya aka yake anajiita mbuzi. Kitu gani ambacho ulikuwa unakitarget haswa kwenye hii ngoma na kwenye huu mstari?
Unajua in hip hop nobody is invisible. Kila mtu kama ambavyo wewe unaweza ukachallenge watu wengine, at the same time unatakiwa uwe tayari kupokea challenge kutoka kwa watu wengine. Hata yeye anachokifanya anaweza akawa na challenge rappers wengine, kwa the same as ambavyo nimefanya kuchallenge kwa upande wake, sijui umeelewa vizuri. Na pia mimi mwenyewe nimepokea challenge kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo ni muendelezo tu wa changamoto. Wewe unamchallenge huyu, at the same time unakutana na challenge nyingine, lakini sio kwa ubaya. Unajua kwa labda watu wanaweza wakajiuliza kwa nini labda watu ambao wanafanya miziki ya kuimba wanakuwa sana midomoni mwa watu, ni kwa sababu wanazalisha sana story. Sijui umeelewa vizuri? Wanazalisha story kupitia kazi zao, labda wanazalisha story kupitia maisha yao ya kawaida. The same as tunatakiwa kuwa sisi watu ambao tunafanya rap. Sisi uzalishaji wetu wa story inabidi uwe katika conscious way. Sijui umeelewa vizuri? Tusijidhalilishe, tusivuke mipaka labda ya makatazo ya dini na serikali, lakini tunaweza tukapitia mziki wetu kuzalisha story. That's why kwa nilichokifanya leo unaona hapa tunajadili. Kwa hiyo pia inafanya watu waone kwamba kumbe kuna wasanii wa hip hop ambao bado wapo hapa Tanzania, na ndio maana kuna story zao zinaweza zikazalishwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kuipa thamani na uhai rap ya Bongo. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo wala hakuna kitu ambacho ni personal, hapana, lakini tukimsingi kama ambavyo tayari amesema, kwa wakati huu wataelewa tu.
Ila watu wengi walikudiss sana kuhusu hii issue, wengi wakidai kwamba haumwezi Lunya, wakasema muandae freestyle battle. Unaweza kuzungumzia vipi kuhusu issue hiyo, lakini pia kuhusiana na Lunya kujiita Young King?
Yeye kujiita, unajua mtu yote anaweza akajiita vyovyote. Kuna mwanadamu anaitwa God At the same time anamuomba God. Simeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Unaweza ukajiita mfalme hata hali ya kuwa upo kwenye kundi la watumwa. Sijui umeelewa vizuri? Ukajitangaza kuwa wewe ni mfalme. Hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini kuhusu kwamba kubato, yani mwepesi sana kwa upande wangu. Yani sidhani kama ni mtu ambaye labda naweza, sio kwamba hana uwezo, sijui ieleweke. Yani sio kwamba sio mtu anayefanya vizuri, hapana. Kwa upande wake anafanya vizuri, lakini nikisimama mimi pale alipo yeye, hakuna anachokifanya.
Oh, what? Kwa hiyo unamaanisha Young Lunya hawezi kabisa?
Yani hawezi, sidhani. Yani mimi kwa nafasi yangu sioni mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hiki ambacho mimi ninakifanya. Unajua tu shida ni kwamba bado watu wana ni kama sound mpya sikioni mwao, lakini mimi kwa uwezo wangu wa kufanya naona kabisa, yani sioni mtu ambaye anaweza mimi nikaamua kupita akasimama mbele nikanyamaza. Hapana. Yani mtu yeyote akisimama mbele yangu nikiamua kupita mimi napita. Kwa rappers wa wakati huu, unajua kuwa mkali ni kuwa na uwezo wa kufanya vitu tofauti. Mimi naweza kurap katika beat ya mahadhi yoyote ile. At the same time ninaweza kuwa mchanaji fulani mkali kinoma noma na ninaweza kutengeneza ngoma. Lakini unakuta mtu mwingine anaweza akawa mchanaji mzuri sana, lakini ukimwambia wimbo wako ni upi, anaingia huku anatokea kule, anaingia huku anatokea kule. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kujiboresha, yani wanatakiwa kujiboresha wawe wanoma zaidi.
Refresh.